Misukosuko na mimi na mabara na mimi, amani tena hakuna, nanyanyasika kinoma. Shemeji zangu nimewakosa nini? Mnachotenda sio sawa. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe Chioma. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe Chioma. Niambie, mniambie nijue, mniambie, mniambie nijue, yeah. Msinichukie, yeah.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, yeah.
CHIOMA wangu tunapendana.
Vipi ndugu yangu?
Salama mpya.
Kwema.
Salama.
Nise. Pole bwana.
Asante ndugu yangu.
Nasikia bwana umeumia bwana, maana nimepata taarifa umepigwa kisu.
Leo.
Mara umepigwa, sasa sijajua sababu ni nini mpaka umekuja kuumia kiasi hiki. Shida ilikuwa nini ndugu yangu?
Wala pengo. Siku ilikuwa kwenye zunguko yangu. La tembea hivi kila siku kuna mtu nyuma ananifuatilia. Kwa ujua najua kuna mtu ananifuatilia, nikawa natembea tu. Huku na kule kanikimbizia kanishika. Sijaongea kofi.
Sabina, mambo?
Poa, vipi?
Shwari mzima.
Mimi mzima sio.
Zatoka siku ile udugu wangu.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Shoga yangu, nimepata taarifa udugu wangu. Nasikia yule tulienda kumuokoa siku ile Zigwa, nani anahusika?
Nani tena?
Suma.
Suma?
Sijasema hiki kofi. Kamuuliza ndugu yangu niliomba leo unamjua? Kwa mimi simjui. Baada ya kunielekeza sana ananiambia oh.
Mariamu huyu ndugu yetu.
Yaani kwanza nilimwambia simjui, aliponielekeza akaniambia Mariamu leo najua, huyo mimi mchumba wangu. Mchumba wako kofi. Akasema
Pole pole. Pole. Taratibu ndugu yangu, taratibu.
Pole, pole pole.
Taratibu ndugu yangu.
Nikasema haya mchumba wangu wewe, mchumba wako ni mshikaji wangu na mchumba wake wewe ndio unamzingua si nini. Kanipiga sana. Mpaka nafika hatua kanipiga nimezimia, sijui sijielewi. Ndio hivyo.
Pole. Ndugu yangu basi.
Kwa hiyo sasa shemeji hapo umefanya promise gani, yani kuhusu labda wa watu watafutwe au imekuwaje kwanza?
Ndio. Suma huyu.
Suma huyo huyo. Ila mimi nina wasiwasi shoga. Mimi nina wasiwasi na yule shemeji yule.
Nani tena?
Shemeji yule mabululu yule mwenye lasilasi.
Ila nahisi yule.
Mimi nahisi anahusika. Unajua kwa sababu gani mimi nimehisi? Kuna siku nimepita mtaani kwao. Nimemsikia Kitolole anaongea na simu.
Sasa baba mdogo na mdogo wafanye mipango ili wakamatwe na wao pia washtaki tayari polisi. Ndio hivyo polisi wanafanya uchunguzi wao, wanafuatilia.
Binadamu hao bwana, sijui ana roho gani yani. Sasa angekuumiza mtoto wa watu hivi kama hivyo kakuumiza, si angekuwa kabisa yani kisa mapenzi tu.
Alafu mtu kashaambiwa kwamba sikutaki.
Sasa mnashangaa kitu kama hiko sijui nini sasa ambacho kimefanya mpaka huyu mtu abidi achukue hatua za kisheria. Yaani haiwezekani kabisa. Hakuna kumwacha mtu kama huyu. Huyu afundishwe adabu. Kwa sababu kwa staili hii
Na wewe Suma sasa ndo kazidi kuchochea moto. Kwa hayo matukio anayofanya.
Pole sana ndugu yangu.
Acha. Lakini shemeji Mungu anasaidia kidogo.
Mungu anasaidia hivyo. Ilikuwa ni sijielewi kabisa. Yaani acha Suma kabla yaani bora mshikaji wewe minywele sio nani yani.
Mabululu.
Anatafuta Mabulu anatafuta. Oh, kamteka Zigwa, kamteka Zigwa. Mimi nahisi anatafuta. Sema mimi sikufuatilia sana kwa sababu unajua sio shughuli zangu. Kwa hiyo sikumfuatilia sana, mimi nimeondoka zangu.
Inawezekana kweli, maana yule mimi ndo maana simpendi mimi mpaka yule kaka mimi yule mwenye.
Ila kana shemeji umwambie michezo anayofanya shoga yangu.
Sasa mimi mtu wangu jamani yule. Kwani nilivyokuwa simpendi mimi yule kaka?
Asante sana bwana.
Taratibu taratibu ndugu yangu. Pole pole. Taratibu ndugu yangu, taratibu pole. Ese.
Kwa mdawa umekunywa?
Sasa ba ndo naweza tena.
Da. Pole sana ndugu yangu. Kwa hali hii, yaani huyu Suma huyu anabidi achukue hatua za kisheria. Haiwezekani kabisa, ni kwa staili hii. Hivi lakini mama alikuja.
Yaani mpaka naogopa.
Basi poa shoga yangu, mimi nitaenda kumuona.
Basi sawa, ukienda kumuona udugu wangu nipigie basi simu twende wote.
Basi poa, usijali.
Haya, maana ukutane na nani huko na Mariam shoga yangu, mtapigana.
We acha tu. Haya poa.
Oho, mimi simu. Basi poa.
Haya.
Mamu ajaja.
Wewe ulimpatia taarifa Mariam?
Sidhani kama nilimpigia, mbona nishazunguka.
Misukosuko na mimi na mabara na mimi, amani tena hakuna, nanyanyasika kinoma. Shemeji zangu nimewakosa nini? Mnachotenda sio sawa. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe
Kwema, sijui wewe
Za siku mbili
Chioma.
ulipotoka huko.
tatu. Nzuri.
Mimi salama. Nashukuru Mungu. Naendelea vizuri.
Vipi Zigwa ulienda kumuona?
Nilienda na Pengo. Nilienda kumwangalia.
Anaendelea?
Kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi, tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri.
Mimi sijabahatika kwenda, ila sisi kwenye pita pita zetu bwana tulimuokota. Tumemkuta huko kwenye mjumba mmoja hivi. Tumemkuta akatoka nje mwenyewe kajikongoja kongoja akatoka nje, sisi tumemkuta kwa pembeni. Kachomwa kisha kaloa damu, anapiga makelele. Sisi tunapita pale tunasikia mtu huu. Tumeenda Zigwa. We vipi? Kachomwa kisu, kisu bado kipo kabisa hata kutoka kijatoka. Tukajafanya jitihada tukamchomoa kile kisu kazima. Kuzima mimi sikufanya baya, nikampigia Mariamu. Nimempa taarifa makutano wapi hospitali. Tumetoka pale huko mpaka hospitali. Kufika hospitali tukampigia baba yake mdogo. Baba yake mdogo kaja mpaka hospitali, kapewa pale matibabu, wakaja wakamchukua. Sasa tokea wamchukue mimi sijaenda.
Sisi tulienda kumuona. Hali yake sio mbaya sana na sio nzuri. Ila kwa pale alipofikia tunaona Mungu asante, kwa sababu jilao juu ukilipata kuliuguza linachukua muda na pale alipomchoma ni sehemu mbaya sana.
Sana. Yaani sema ila mimi nasikia tetesi.
Tetesi gani?
Basa.
Ah, vipi babu?
Poa, ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Safi.
Ah, kama kawaida unatoka wapi?
Mwanangu mimi natoka zangu soko la Bulingo hapo. Naelekea zangu mtaani hapo.
Ah, mimi mwenyewe natoka zangu mtaani, naelekea huko huko juu.
Aisee. Ambie mwanangu.
Ah, sema nini ujue?
Ndio.
Nitaka nije kule kwenu. Au sio, lakini vizuri tumekutana hapa, sawa? Hivi Mabulu yuko wapi?
Mabululu? Yaani mwanangu huyo mtu mwenyewe namtafuta kinyama yani.
Kama nasikia mchongo kaucheza Suma.
Suma huyu?
Suma huyu huyu kakanya. Nasikia mchongo kama kaucheza yeye vile. Alafu nasikia kampa mtu idili aicheze. Yaani mchongo kausuka. Alafu kwenye kuusuka yeye hajaumalizia akaja kumalizia mtu mwingine. Kuna mkaka mmoja anaitwa Mabululu, unamjua? Kwa sababu Mabululu sasa hivi anatafutwa. Anatafutwa sana na maaskari.
Oya mwanangu, huyu Mabululu sio poa.
Sikiliza sasa nikwambie kitu mwanangu. Yaani huyo Mabululu huyo mtaani kwetu nikafanya bonge la soo mwanangu yani.
Sasa tunamtafuta kinyama yani. Alafu wewe sasa sikia, serikali mwanangu wametangaza bonge la mtonyo. Sawa? Yaani mwanangu atakayemuona wametangaza bonge la nini mwanangu la mtonyo yani. Mimi mwenyewe mwanangu natamani nimuone hata muda wote mwanangu. Mimi nitamchoma japo mwanangu yani.
Sema nini?
Eh.
Ndio maana mimi nimekuuliza wewe kwa sababu yule mshikaji wako, unajua ni mtu wako wa karibu.
Ah.
Ni mshikaji wako sana, unajua unamfahamu. Sawa, kwa sababu wewe njia zake zote unaweza kuwa unazifahamu. Sio, unaelewa?
Oa. Usifanye mchezo.
Mimi kuna siku nimemsikia Kitolole anaongea kama kakake anafanyaje? Anatafuta. Ila sikulifuatilia.
Sasa yani sijajua Suma akafanya hivi alikuwa na lengo gani.
Mimi mwenyewe sielewi. Alafu Suma mbona ukimtizama, yani na hayo mambo tofauti kabisa yani. Yaani nilivyokuja kusikia mimi nilichoka.
Yaani kiufupi kwanza nishachoka na wewe Suma. Yaani ni kitendo wewe ushaambiwa. Sawa, yani hatukatai kwa sababu ni usia anaofuatilia yeye. Lakini ule usia haujasababisha yeye akafanya matukio makubwa kama hivyo.
Ndio.
Kiufupi yani kiupande wetu hamna anaye, yani hata kama ndo swala kalifanya yeye, kiukweli mimi siwezi kuwa upande wake kwa sababu ni mnyama sana.
Mwenzio huko anatafuta, taarifa tunazozipata. Ila mimi nahisi anatafuta kwa sababu ya hili hili choko choko hiyo.
Sasa hapo ndo pazuri kwa sababu akikamatwa yule ndo atataja kama ni nani aliyemtuma.
Ha?
Oa mwanangu jamaa anatafutwa.
Sema nini ujue?
Eh.
Hili swala tulipambanie. Na tutampata tu, au sio? Sema nini mwanangu?
Eh.
Ukimuona basi na mimi usikose kunishtua basi.
Poa poa mwanangu, hamna shida mwanangu.
Poa, baridi.
Oa. Usije ukapiga mtonyo peke yako ujue.
Hamna wote watu mwanangu.
Poa poa brother.
Au yeye anafanya hivyo kwa sababu ya nini? Yaani mapenzi analazimisha hivyo.
Yaani mapenzi unayaforce. Basi sawa, mimi dada nimekuelewa. Ngoja mimi niende.
Msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Fresh za huko.
Ah, salama. Asubuhi uliniambia kuna sehemu unataka kwenda. Naona mpaka sasa hivi bado upo vipi?
Eh, nilitaka nitoke lakini nimeshindwa kwa sababu ya mawingu. Si unaona mawingu mawingu.
Ah, ni kweli.
Alafu kuna kitu nimekisikia mume wangu.
Gani tena?
Nasikia unamtafuta Mabululu. Mabululu kafanya soo huko sijui, wewe unamtafuta. Mume wangu unatafuta balaa.
Ni kweli mke wangu na uliongea.
Imekuwaje unamtafuta wa Mabululu au maaskari wamekwambia umtafute msaidiane au ndo kwa ajili umesikia hilo donge nono?
Ah, nisikilize mke wangu. Sawa. Maskari walitangaza donge nono sana kuhusu kumpata huyo mtu. Sawa. Na mimi nilipopata zile habari nikaona ngoja na mimi niingilie kati.
Ila ndugu yangu, huyo mtu unamtafuta ni mtu mbadi, sio mtu mzuri. Sijui unaelewa? Mimi nakupa ushauri tu mume wangu, sitaki balaa mwenzio. Habari hapa huyo Mabululu sijui aje kuona ukasikia, oh sijui mume wake Asma ananitafuta sijui na nini, aje kufanya kitu kibaya, mimi sitaki matatizo mwenzenu. Sijui umenielewa? Kwa sababu huyo Mabululu mimi ananijua vizuri tu. Shemeji yangu yule kwa Sabrina. Kwa hiyo mimi nakushauri tu mume wangu, bora tu uachane naye.
Nisikilize mke wangu Asma. Sawa. Mabululu asumbue na yule mtoto mdogo tu kweli. Sijui umeelewa? Afanye chochote. Ondoa wasiwasi kabisa mke wangu.
Haya, najiamini.
Hiyo kwa jasho, hiyo kwa damu. Na najiamini full.
Haya, shauri yako. Mimi bwana, mimi mwenzio sitaki matatizo. Habari saizi hapa utiwe bisu hapa. Oh, upeleke huko sijui wapi huko utekwe. Mimi mwenzio sitaki matatizo. Naongea kabisa hapa.
Hapana mke wangu.
Sitaki matatizo.
Hamna mke wangu, usiongee hivyo.
Oho, mi ushauri wangu tu naomba tu uache. Tafuta kazi, tafuta hela kwa jasho lako. Huko umesikia sijui donge nono donge nono ndio hilo linakutia wewe pressure mume wangu. Kuwa makini. Mimi mwenzio matatizo sitaki. Uniache ndani na watoto huku ndani sitaki matatizo. Oho, mimi naongea hapa.
Nisikilize mke wangu. Ni haki yako mke wangu kuongea hivyo.
Kwa sababu mpaka watu wa maaskari wanamtafuta ujue huyu mtu sio mtu mzuri. Sijui unaelewa hapo?
Ni kweli mke wangu, ni haki yako kuongea hivyo, lakini ondoa wasiwasi kabisa.
Ah, sawa mume wangu. Haina shida.
Ondoa wasiwasi kabisa. Mabululu asumbue. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Haya, kama asubuhi haina shida, lakini kuwa makini. Maana hilo donge nono, donge nono, donge nono mwisho wa siku linakutokea puani.
Usijali. Mke wangu bwana.
Haya, poa.
Unaenda wapi?
Sikiliza mke wangu. Kuna sehemu nawahi.
Yaani umeingia mara moja tu ndani afu unatoka, unaenda wapi? Hata kuaga uagi.
Sikiliza mke wangu, kuna issue naifuatilia. Nikirudi nitakuja kuongea kila kitu mke wangu.
Issue gani? Au ndo bado unamfuatilia wa Mablulu?
Msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, hey.
CHIOMA wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, hey.
mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu,